Na unavyoona mapipa hayo, kama unavyoona mapipa ni kwa ajili ya nadhani maji kwa ajili ya kufanya recovery. Wenzetu wamebeba mapipa nadhani kwa ajili ya kufanya recovery. Mapipa mengine hayo na yakizidi kutoka, mabegi makubwa na vifaa vya mazoezi vikiwa vinatoka, unaweza kuona wakiwa wanatoa, wamekuja na mizigo mingi kweli kweli. National Al Ahly sio mechi ya kuichukulia poa, wamejipanga kuhakikisha kwamba wanakuja kutoa upinzani mkubwa sana ukilinganisha, hawajawahi kutoka na matokeo ya ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba Sports Club wanapokutana. Mara zote walizokutana wamejitahidi sana, wamepata sare, lakini tusubiri tuone katika mchezo wa robo finali raundi hii. Baadhi ya nyota yao wakina Imamu Ashuru tumeona wamekosekana katika msafara huu, lakini pia wamekosekana Liu Dieng amekosekana, bado wakiwa wanatoa mizigo yao kama unavyoiona mizigo hiyo mingi ya mabegi, mapipa, vyakula wakiwa wamekuja nazo, utagundua ni wako serious kiasi gani National Al Ahly. Yuko meneja wa timu nadhani bado kaenda kushughulikia mizigo yao. Tujaribu kupata meneja.
Wengine tayari.
Nzuri. Marco
Mambo ni mengi kweli kweli, kama ambavyo unaona kuna vitu ambavyo vimetoka huku, watu bado wanaendelea kuja huku na
mingi ikiwa imekuja hapo kama unavyoona, tupo na meneja wa timu hapo ya National Al Ahly kama ukiwa unavyoona hapo akiwa na mizigo mingi sana. Tupo na meneja hapa, tunataka tumuulize namna gani ya National Al Ahly kuondoka nusu saa iliyopita. Hao ni kit manager ambao wakiwa wanatoa mizigo yao ndani na kuileta hapa nje kuhakikisha kwamba wanaipakia kwenye kibasi kiloli ambacho wamekuja nacho hapa kwa ajili ya kuweka mizigo yao. Kama unavyoona wengine hao hapo wakiwa wanatoka ndani na mizigo yao tayari kujiandaa mechi ya dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Nadhani ni mabegi ambayo yamebeba vifaa kwa ajili ya mazoezi lakini wakija na mapipa yao hatujayaona mpaka muda huu. Hao ni staff ambao wale kit manager pamoja na manager wakiwa wamebaki hapa kwa ajili ya kuhakikisha mizigo inaweza kutoka kwa ajili ya ukaguzi, lakini sasa hivi wanaipakia katika kigari hichi kama unavyokiona. Na hao ni staff kit manager akiwa anabeba mizigo yao bwana, kuhakikisha anaipandisha kwenye gari wakipata usaidizi tayari kwa ajili ya kujiandaa mchezo wa Ijumaa wa ligi ya mabingwa dhidi ya mnyama Simba Sports Club.
Sana kuingiza mizigo hii hapa, ukaguzi ndani
Wanaipakia mizigo yao,
kubwa zaidi. Sasa haijulikana kulikuwa kuna jambo gani.
vifaa mbalimbali wakiwa wanavipakia hapa kutoka katika uwanja. Pia kwa mbali namuona manager wa timu ya National Al Ahly. Kama Marco, njoo njoo bwana, tuzungumze na mapipa kama kawaida hayawezi kusahaulika bwana. Mabegi hayo kama unavyoona wakiwa wanasaidiwa kuweka, wakiwa wanakuja na mizigo mingi mingi kweli kweli, na ndio maana imetumia muda mrefu sana. Timu ya National Al Ahly ilifika tangu saa 6:30 na wameweza kupanda kwenye basi wameondoka, lakini kutokana na idadi ya mizigo mingi sana ambavyo kama unaiona imewafanya kuwachelewesha mpaka sasa hivi ni saa 7:50 ikiwa ndio inaweza kutoka kama unavyo wakiwa wamebeba mizigo mikubwa kabisa, wakiwa wanasaidiwa hapo kwa ajili ya kuipakia kwenye gari hilo aina ya kilori.
Unaweza kuona ni namna gani ambavyo hii mechi hawajaichukulia bwana. Staff wengi kweli kweli. Kit manager kwetu kuu tushazoea wanakuwa wawili au mmoja, lakini wenzetu wana kit manager zaidi ya wanne ambao wote wanahakikisha kwamba vifaa na mizigo ya timu inaweza kuwa, kwa maana vifaa vya wachezaji waliviweka kwenye timu na wameshaweza kuondoka navyo katika basi ambapo wamekuja nayo. Hii ni mizigo ambayo ya timu kiujumla, kwa maana jezi, vyakula, maji na vitu ambavyo mapipa. Mtazamaji bwana, kutokea uwanja wa kimataifa Marco,